Tunakuya kuhubiri na batu ya madini mbalimbali. Na kama leo dini ni distraction. Shetani anatia watu kuingia ndani ya madini, lakini hawakuacha zambi. Nasikia mtu anakuambia dini yetu ni ya kwanza. Sikatale kama dini yako ni ya kwanza. Mimi nakuuliza hivi. Tirbo na sigareti ulishaacha? Oh, sie dini yetu ndio ilianzaka, mwingine wote ni masekte. Sie dini yetu kwanza, pastor hatukatale. Tunakuuliza tu hivi. Sapilo na uzinzi ulishaacha?
Bado hajaacha.
Dini yako kweli ni ya kwanza.
Ndio.
Lakini dezerere wa kwanza ni wewe. Angalia. Balozi na mabiblia tulishaokoka. Kajungio na kuambia tunaifanya mfano wa ufalme wa mbinguni. Miogo ni badezerere wote bebanana mu madini na wenye kujiita bapasta na pasta. Poteza wakati.
Ndio.
Bambaraga. Bacha madivorce. Bacha kwenda kuwafumu. Bacha kuana na masumu. Wote. Huyu ni mzinzi. Anaingia mkanisa lakini ni mwimbaji. Bavuta tumbaku, kunywa tiribo, wote tuko Bakristo. Kusukiwa mamese, bakuvala makangadadi, maminui jipe, wote mkanisa. Batu ya kuana na masumu, batu ya matribalisme, Murega na Mushi mkanisa ni ngumi, mubangubangu na Mkasai hakuna kusikilizana, lakini wote wanakuambia tutaona tu Mungu. Hakuna mtakatifu chini ya jua. Tutaokoka tu kwa neema. Sasa kama unasema hakuna mtakatifu, maana yake Yesu ni avantiria. Damu ya Yesu ilimwagika bure Golgotha. Bavuta bangi wote ba désordonné. Ni bradere lakini anapiga mangwere sana. Wote ndani ya makanisa. Imulizo kwa mkanisa gani? Ah, mi sepaki. Mimi akikupiga mangwere hapa, umletee $100, anakuhesabilia au $60, kufika pale unaanza lalamiko, unaanza lini? Mimi ukimuuliza unakuwa Mkristo kweli? Mimi niko Mkristo sana. Sana tena, mimi mangwere aache na yuko mkanisa. Bamwizi bote, badezerere bote mu makanisa. Ona miogo inajaa mkachungio bila kusagika. Lakini miogo ni kankala ndani ya kachungio. Zame kutoka ndani ya kachungio. Sasa niambie, miogo itapita mkachungio namna gani bila kusagika?
Haiwezekani.
Warumi 2 verset 13.
Warumi 2:13.
Weka sawa.
Kwa sababu si wenye kusikia sheria
Haiko hii miogo naona inajaa mkachungio
walio wenye haki mbele ya Mungu,
jo yenye taitwa mwenye kachungio
lakini wale wanaotenda sheria watakaohesabiwa haki.
watakaohesabiwa haki. Sikia sasa, haiko hii miogo inajaa mkachungio ndo ataitwa mwenye kachungio. Mwenye kachungio ni bunga, kwa sababu ndio mwenye anashika sheria ya kachungio. Kamata Mathayo chapitre 7 verset 22.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutabiri kwa jina lako, na kwa jina lako tulitoa pepo wachafu, na kwa jina lako tulifanya matendo mengi ya uwezo?
Bwana Bwana, hatukutabiri kwa jina lako, na kwa jina lako na kwa jina lako? Alafu nitawaambia ondokeni, ondokeni kwangu ninyi mnao.
Alafu nitawaambia, sikuwajua nyinyi wakati wowote, ondokeni kwangu nyinyi mnaotenda maovu.
Ona miogo inabakia mkachungio kwa sababu haikusagika. Bunga alishapita na kwenye bunga anapitia miogo haina address.
Ndio.
Utabakilia uimbaji, sente, kitari mingi na ngoma, lakini mingi shetani anaichunga kuchomwa nayo kumoto. Leo mwizi na Biblia, mbaraga na Biblia, magicien na Biblia, bacha ma divorce na mabiblia. Ni pasteur mimi anafanya divorce na bibi yake na anafanya ndoa. Na Wakristo wote wanasema amena. Un pasteur, pasteur charlatan, hérétique, indiscipliné spirituel. Kamata Luka 16:17.
Luka 16:17.
Weka sawa.
Lakini ni nyepesi zaidi kwa mbingu na dunia kutoweka kuliko nukta moja ya Torati kuanguka.
Kuliko nukta moja Torati kwangu. Kila mtu
Kila mtu anayeacha mke wake na kuoa mwingine anazini.
kama unaacha bibi yako kisha unaenda oana na mwingine, Unazini. Iko neno la Mungu.
Naye anayeoa aliyeachwa na mume wake
Na ukioa bibi ya watu mwenyewe aliachaka na bwana yake, te fois te quatre yote ni jahanamu.
anazini.